Ya mchana. Mada yetu ya mchana huu ina kichwa kinachosema safari bado inaendelea. Mama mmoja, unaweza ukamuita wewe bibi kwa sababu alikuwa na umri mkubwa. Ndiyo, mkoa wa Mwanza, wilaya moja ya Sengerema, sitamtaja jina pamoja na kwamba nalifahamu. Wakati ninamaliza kuhamia kule kutoka nyumbani kabisa kule ambako Sogoto anakufahamu, nilikutana na mama huyo ninayekwenda kukwambia habari zake. Mama huyo alipitia uzoefu mgumu sana. Aliugua. Kuugua kwake kukawa ni kwa siku nyingi. Akaendelea kuugua. Kadiri kulivyokuwa kuna kucha, hali yake ikaendelea kuwa mbaya, na hivyo ikaanza kutabiri kwamba lolote linaweza kutokea. Ninamaanisha anaweza kukata roho at any time, wakati wowote. Bahati mbaya nyingine ni hii, huyu mama nimekwambia wewe unaweza ukamuita bibi, hakubahatika kupata mtoto, na hivyo hakuwa na mtu wa karibu sana kumtunza. Madaktari mlioko hapa mnafahamu kinachotokea pale mtu anapougua, tena anaugua sana, alafu hana ndugu wa karibu wa kufanyaje, wa kumhudumia. Sasa huyu mama alikuwa na mali yake ndogo. Moja ya mali yake ndogo aliyokuwa nayo ilikuwa ni nyumba. Tena inasemekana kwamba ile nyumba hakuijenga kwa nguvu zake mwenyewe, alijengewa na yule aliyewahi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu ya kwanza. Ninamaanisha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ninapokuambia jambo hili naiona na hiyo nyumba. Sasa kaona yeye hakubahatika kupata mtoto, hana ndugu wa karibu, ugonjwa unamnyemelea, na wakati wowote anaweza kufanya nini? Kupoteza maisha. Akaona busara ni nini? Auze nyumba. Akatangaza bei ya kuuza ile nyumba aliyojengewa. Kumbuka alijengewa, alifadhiliwa, ndio lugha inayoweza kutumika pale. Akauza ile nyumba, ikawa sokoni, baadaye ikauzwa. Baada ya kuwa ameuza ile nyumba, basi akaona afanye maemezi. Katika kufanya maemezi, hatua ya kwanza alinunua jeneza, kwa sababu alikuwa anakwenda kufanyaje? Kufa. Ndivyo alivyojua. Maemezi ya pili, anunue ng'ombe mnyama, akanunua. Sasa kwa sababu ng'ombe nyama ni kwa ajili ya kuchinja na kula, akaona achinjwe. Akaanza kufanya sherehe kwa watu waliokuwapo nao, wakala, kala, kala, kumaliza. Unajua nyama ni nyama tu, ikisha kuchinjwa ikaliwa ikaisha. Mama bado hajafa. Kwa kudra za Mungu akaanza kuhisi mabadiliko. Hamjambo watakatifu wa Mungu. Mada yetu ya leo inasema safari bado inaendelea. Kadri siku zilivyokwenda, anapata nguvu na kupata nguvu. Nikikatisha maneno akapona kabisa. Haleluya. Safari bado inaendelea. Sasa baada ya kupona, mwenye nyumba alitaka kuchukua nyumba yake.
Aende wapi? Akatokea Samaria mwema, yeye alikuwa ni mtu wa Roman Catholic, kwa hiyo akapata mtu wa kumhifadhi. Kwa hiyo imaginary, unaweza ukaona anabeba vifaa vyake, moja ya vifaa anavyokwenda navyo ni jeneza. Ndio anahama. Na nikwambie, hakufa mara moja kwa wakati, ilichukua zaidi ya miaka 10 tena baadaye, zaidi ya miaka 10 tena, karibu hata 20. Tunapoongea sasa hivi ni marehemu. Safari bado inafanya nini? Katika maisha haya zipo nyakati unaweza ukadhani ndio mwisho. Katika maisha haya unaweza ukadhani uliloambiwa basi hilo ndilo mwisho wa maneno na ni zaidi ya maneno yote uliyoambiwa. Katika maisha haya unaweza ukadhani kwamba haina maana ya kuishi. Katika kitabu cha Wafalme ya Kwanza sura ya 19, naomba msomaji utusaidie kushiriki katika aya hii ndefu, anzia fungu la kwanza mpaka la 8. Kama kuna msomaji anaweza kusoma vizuri, karibu. Macho yangu hayaoni sana kwa sasa katika mwanga huu. Karibu.
Wafalme wa Kwanza 19 kuanzia 1, Biblia inasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya
Neno la Mungu linasema ndiyo, ndiyo,
na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga.
ndiyo.
Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho.
Unaweza ukasema wallahi, ama zako ama zangu.
Ndiyo, panapo wakati huu,
Ndiyo. Kesho, ninamaanisha kesho kwa majira kama haya. Ndiyo.
kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka.
Koma kidogo. Aya hiyo inataka kuambia kwamba wallahi, ama zangu ama zako, kesho kufikia muda huu na wewe utakuwa kama wale uliowaua. Inamaanisha na wewe utakufa. Kauli nzito sana, naomba utembee nayo katika fikra zako. Endelea kusoma.
Naye alipoona hayo aliondoka.
Baada ya Eliya mtumishi wa Mungu kusikia jambo hilo na kiapo hicho, tena kiapo cha mama mke wa mfalme, tena mfalme aliyeko madarakani anayetawala, tena mfalme mwenye nguvu, akaona la kufanya. Biblia inasema akafanya nini?
Aliondoka
Akaondoka. Namba moja,
akaenda aihifadhi roho yake.
akaondoka kwa uelekeo tofauti, ndiyo, kutoka alipokuwa Samaria, katika ikulu, maeneo yale ya Samaria, ufalme wa kaskazini, anakuja anakimbia,
Akafika Beersheba, mji wa Yuda,
Akatembea mpaka Beersheba kule Yuda. Kwa wale mnaosoma ramani vizuri na namna falme hizo zilivyokaa, kama una Biblia yenye ramani unaweza ukaifungua. Kulikuwa na umbali wa mamia mamia ya kilomita au miles. Hata hivyo, kwa sababu shida imeingia, anaona tembee. Naam, endelea kusoma.
akamwacha mtumishi wake huko.
Akaona hata hivyo haina maana ya maisha, kwa sababu mtumishi wangu sio hana kazi tena, au ikibidi anaweza kuwa ni mtu wa karibu tu wa kusaidia, nikamatwe. Wewe bwana, imetosha. Akaegesha pale mzigo.
Lakini yeye mwenyewe akaendelea
Eliya yeye mwenyewe akaendelea mbele,
katika jangwa mwendo wa siku moja.
Akaendelea jangwani mwendo wa siku moja.
Akaenda akaketi chini ya mretemu.
Alipofika kule jangwani, baada ya kusafiri kilomita kadhaa jangwani, akaona mti mmoja mkubwa aliyoutamani kati ya miti ya msituni, ndiyo unaitwa mretemu. Sawa. Akafanyaje?
Akajiombea roho yake afe.
Akalala ndani yake ya chini, yani anamaanisha chini ya huo mti. Alafu ombi la siku hiyo lilikuwa ni tofauti na maombi ya siku zote. Sawa.
Akasema,
Ombi lake lisikie tofauti. Akasemaje?
yatosha sasa.
Mungu, sasa wewe Mungu, wewe Mungu naikufahamu, sasa inatosha.
Ee Bwana,
Sasa Mungu wangu ambaye pia wewe ni Bwana, inatosha.
uiondoe roho yangu.
Sasa Mungu yule mwenye rehema, Mungu mwenye pendo, kwa siku hii ya leo na katika mazingira haya, Eliya anamwambia sasa niue, kwa sababu wewe ni muuaji.
Uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu.
Ondoa uhai wangu. Mimi si bora kushinda baba zangu na babu zangu na wale wote waliowahi kufa. Mimi si bora, mimi si bora kushinda Nuhu, mimi si bora kushinda Ibrahimu. Sio bora mimi, sio bora mimi, mimi sio bora. Sio bora kushinda Musa ambaye ulimtumia wewe katika mambo ya mimi si bora. Ehe.
Naye akajinyoosha akalala chini ya mretemu.
Kajinyosha, kalala chini. Ndio.
Na tazama,
Koma hapo kidogo. Fungu la 11 mpaka 13. Soma.
11, Biblia inasema, akasema,
Ndiyo. Eliya, no, ndiyo. Sauti ikasema,
toka usimame mlimani mbele za Bwana.
Toka usimame mlimani mbele za Bwana.
Na tazama, Bwana akapita,
Bwana akapita.
upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima,
Pepo mwingi wa wenye nguvu ukapasua milima. Mimi sijawahi upepo unapasua milima, lakini siku hiyo mtumishi wa Mungu anashuhudia kitu cha namna hiyo. Pepo unapasua milima,
ukaivunjavunja miamba mbele za Bwana.
hata miamba. Yeye tunaposema miamba ni mawe yale makubwa, mawe makubwa. Upepo ukavunja miamba,
Lakini Bwana hakuwemo katika upepo ule.
Lakini Bwana hakuwemo katika upepo.
Na baada ya upepo, tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi.
Likaja tetemeko, hata hivyo Mungu hakuwemo katika.
Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule.
Ndiyo, kaja moto, Bwana naye hakuwemo katika.
Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu.
Baadaye ndipo anaona sauti ndogo, sio kubwa, alafu sauti iliyotulia.
Ikawa Eliya alipoisikia,
Sasa aliposikia sauti hii,
alijifunika uso wake katika mavazi yake,
akajigubika gubigubi katika mavazi yake, akatoka sasa pangoni,
akatoka akasimama mlangoni mwa pango.
akasimama katika mlango.
Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya?
Sauti ikamjia kusema. Sasa swali tena inauliza, wewe Eliya, hivi una mpango gani hapa? Sura hiyo hiyo, angalia fungu la 15 mpaka 16.
Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski.
Bwana akamwambia, sasa kuna jambo moja hapa Eliya, kuna kazi, kuna task, kuna jukumu la kufanya. Kuna jukumu la kufanya Eliya. Sasa jukumu ulio nalo Eliya ni hili. Hebu rudia kwanza fungu hilo.
Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski.
Akamwambia, sasa wewe rudi.
Ukifika,
Ukienda pitia jangwani, na lilo jangwa sasa ni la Dameski. Ndio.
ukifika,
Kisha kufika kule ninakokuambia kwenda,
tie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu,
Sasa fanya jambo fulani. Mweke mtu mmoja anaitwa Hazaeli awe mfalme katika Shamu.
na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta
Na yule Yehu mwana wa Nimshi umfanye kuwa nani?
awe mfalme wa Israeli.
Awe ni mfalme wa Israeli.
Mwana wa Shafati ndiyo
wa Abel Mehola, mtie mafuta awe nabii mahali pako.
Mtie mafuta awe nabii mahali pako. Asante sana mtumishi wa Bwana, barikiwe sana, nasoma vizuri. Mada yetu ya leo ndugu zangu ina kichwa kinachosema safari bado inaendelea. Nimekuunganishia vipande hivyo katika mada hii tunayokwenda kuiangalia. Kwa ujumla, yani ujumbe ulioko hapo ni mzito sana. Tukitaka kuchambua mmoja baada ya mwingine muda hautoshi. Lakini kwa neema ya Mungu nataka tuangalie tu mambo manne katika aya zote hizo tulizozisoma. Jambo la kwanza ambalo nataka uliangalie na tulishiriki pamoja katika mahubiri haya mchana, nataka uangalie na kugundua kwamba binadamu huchoka na kukata tamaa. Yeyote anayeitwa mwanadamu, bila kujali hadhi yake, bila kujali elimu yake, bila kujali nafasi yake, bila kujali umri wake, bila kujali jinsia yake, huchoka. Ninamaanisha hata wachungaji huchoka. Ninamaanisha hata wainjilisti huchoka. Waimbaji nao huchoka. Mashemasi nao huchoka. Na wazee wa kanisa nao wanafanyaje? Wanachoka. Wanadamu tunachoka. Tuna asili ya kuchoka. Katika maisha haya ya dhambi, wanadamu wote tuna asili ya kuchoka. Mtafakari Eliya ambaye ndiye tunayeweza kumjifunza katika mafungu haya. Huyu Eliya ndiye aliyeitwa na Mungu kwa sababu ya jukumu maalum. Anamwambia nenda kwa Ahabu. Mungu tu anamwambia nenda kwa Ahabu, na unapokwenda kwa Ahabu nenda na ujumbe huu, mwambie hivi, mvua haitanyesha hapa tena miaka 3, nenda. Eliya akaenda, na Biblia inasema alipotamka neno hilo tayari ilikuwa. Haleluya! Nao geuka, nenda pale Yabok, nenda pale Yabok, pale Yabok nimekuandalia mazingira mazuri ya wewe kula. Ni Eliya anamuona mhudumu asiyekuwa wa kawaida, ninamaanisha kunguru. Wewe ulishalishwa na kunguru wewe, alafu kunguru anakuwa mwaminifu at a given time, anaonekana kunguru akitoa huduma. Anatoa kitu gani? Mkate na kitu gani? Na maji. Anakunywa nani? Eliya huyo. Anapotaka maji, maji anayapata pale katika kile kijito. Huyu Eliya ndiye aliyeshuhudia baadaye sauti ya Mungu inamwambia, sasa wewe kukaa hapa kijito inatosha, nenda uende Sarepta. Kisa tunakifahamu. Ameenda kule, ndiyo amekula kwa maajabu, kachupa kadogo kama mafuta pamoja na kibaba kimoja cha unga hakijaisha miaka yote. Huyo ndiye Eliya, ndiyo ni Eliya tunayeongelea kwamba huyo huyo ndiye aliyeshuhudia Mungu anamfufua yule mtoto aliyekuwa amekufa, huyo mjane, mahali alipokuwa anaishi. Eliya huyo huyo, Eliya huyo huyo nabii ndiye ambaye tena amekutanishwa na Mungu kwa njia ya maajabu. Mungu anamwambia sasa, wakati wa kukaa hapa unatosha. Ndiyo, kwa huyu mama mjane, nenda ukutane na Ahabu. Haleluya! Anaondoka na kumbuka, Ahabu ndiye aliyekuwa anamsaka kumuua. Sasa anapokwenda safari hii, Ahabu anamuona huku akitetemeka. Haleluya! Mungu ni wa ajabu, anaona maajabu, hamtendei kitu. Badala yake Eliya anamwamuru kama mtoto kwamba sasa wewe Kutane mahali penyewe ni Karmeli. Nenda. Ni Eliya huyu anaona muujiza huo unatendeka. Amefika pale Karmeli, Eliya huyu huyu ndiye anashuhudia moto unashuka kutoka wapi? Mbinguni. Ni Eliya huyu huyu anayekamata wale manabii wa uongo na kuwaua. Ni Eliya huyu huyu anayeshuhudia siku za ukame zinaisha kwa mvua isiyokuwa ya kawaida, ambayo katika muono kiwingu kinafanana na nini? Na ngumi. Mada yetu ya leo inasema safari inafanya nini? Bado inaendelea. Lakini kipengele tunachokiongelea katika maeneo haya, nataka ukumbuke ya kwamba mwanadamu huchoka. Haijalishi mahali popote ulipo. Wewe ulishawahi kuona njozi gani? Haijalishi umewahi kukaa katika kazi ya Mungu kwa muda gani. Usituletee uzoefu, usitegemee uzoefu wako, usituambie namna ambavyo umeshughulika na kanisa hili la Ng'ong'ona. Usituambie hilo tu halitoshi. Unaweza ukatoka usipoangalia. Chunga sana. Nimekupatia vidokezo vichache hivyo vya Eliya, amefanya mambo makubwa mno. Hata hivi tunaona Eliya anachoka, anaona kuishi ni hasara, kufa ni faida. Anajiona kama si chochote, kwamba yeye si bora, wakati Mungu amemuita kuwa mtu wa pekee na wa maana katikati ya jamii ya watu. Yeye anaona si lolote. Ndugu zangu watakatifu wa Mungu, mwanadamu si lolote. Mwanadamu huchoka, mwanadamu huumia. Ukiangalia hapa Eliya, nini kinachopelekea kufikia hapo? Ni kwa sababu ya ubinadamu. Nataka nikwambie hivi, kwa maisha haya ya nyama, damu na nyama, usijitumainie. Kwa maisha haya ya damu na nyama, tunahitaji neema ya Kristo. Haleluya!
Amina.
Tunamhitaji Kristo atutegemeze.
Amina.
Tunamhitaji Kristo atutawale nje na ndani.
Amina.
Hatuhitaji kuishi maisha ya uvuguvugu. Utatolewa nje ya mstari ya watu wanaosafiri, out of the ground. You will be, utaondolewa. Usitegemee elimu yako, usitegemee uzoefu wako, usijisifu kwa mafunuo ya Mungu aliyekutolea kwa nyakati zilizopita. Huenda katika kuitwa kwako kanisani, kuna watu wameitwa kwa maajabu kuingia katika kanisa hili. Hata ningetoa nafasi watu wangesema kuna watu wamepata ufunuo wa pekee hapa. Ndio, kuna watu kabisa Mungu amewapigania na kuwafufua. Kuna watu hapa ndio wamepona katika magonjwa ya ajabu. Hata hivyo halitoshi, safari bado inafanya nini? Inaendelea. Na wakati safari inaendelea, mwanadamu huchoka. Tunamhitaji Kristo. Haleluya.
Amina.
Tunamhitaji Kristo atawale kila nyanja ya maisha yetu.
Amina.
Tunahitaji nguvu ya Mungu itutegemeze katika safari hii.
Amina.
Hicho ndicho Eliya alihitaji. Eliya alipokosa kitu hicho, alitishwa na sauti ya mwanamama tu. Alitishwa na sauti ya mwanamama tu. Akakimbia. Akakimbia kwa kulaani na kwa hofu. Umepitia uzoefu gani, mtumishi wa Mungu? Unapitia uzoefu gani? Tegemea Yesu. Jambo la pili linalohitaji tulione katika kisa hiki, nahitaji tuangalie jambo moja, kwamba Mungu hutujua mahali tulipo. Haleluya.
Amina.
Mungu hujua mahali tulipo.
Hebu angalia katika kila kisa kile, anafahamu tayari kwamba Eliya yuko wapi. Yeye wakati anatoka pale, Eliya anapiga zake, anatoka Samaria kwenda wapi? Yuda. Akafikia katika mji mmoja wa Beersheba katika Yuda. Na hata hivyo anamwacha pale mtumishi wake, alafu anapiga mwendo wa siku moja porini. Safari ya uhakika ya kutembea kwa nguvu zote. Yuko porini anatembea. Kama ameanza asubuhi, maana yake kwamba ameingia usiku wa manane, yuko safarini, anatua huko. Mungu hata hivyo anamfahamu. Haleluya. Lakini pia fahamu jambo.